Kufufuliwa kwa kiwanda cha sukari cha Soin katika eneo la Soin Sigowet kumeanza rasmi baada ya shilingi bilioni 2.5 kutolewa kwa shughuli hiyo. Ufufuzi wa kiwanda hicho umeleta matumaini kwa wakulima na wa miwa katika kaunti ya Kericho. Akizungumza wakati wa kuweka jiwe la msingi wa mradi huo unaotarajiwa kuchukua miezi 18, mwenyekiti wa kampuni ya Soin Sugar Paul Chirchir alisema kiwanda hicho sasa kitatumia teknolojia mpya ya kusaga miwa. Kampuni hiyo itaanza kusindika tani 1500 za miwa kwa siku na kuendelea kuongezeka hadi kufikia tani 4000 kwa siku.
Kitinye semi skilled personnel ak ketinye biik kora.
We have asked the farmers to produce the cane on a yearly basis because the new varieties will be given to them, and also they will get fertilizer so that the growth of the gains is enhanced.
Ninaamini ya kwamba hii Soin Sugar sasa itafufuka na ifufuke vizuri. Tunaamini ya kwamba wale ambao wamekuja kutusaidia kuinvest na kufanya kazi watatufanyia haki.
Gives me a lot of pleasure today to see that Soin Sugar is going to come back. So congratulations. From our side as the directorate, we'll give you whatever support you need. We have given this factory a lot of support in the past.
We'll use the two sites that we have here in Kericho, the FTC and this region, for cane development in our area and be able to supply the farmers. And we'll not just do that alone, we'll do that also plus coffee, so that we ensure that we are able to do coffee and distribute to our farmers, and we also propagate sugar.